Missouri. Yeah, okay, usije tutakata. All the way from Kansas City, Missouri. My name is Amisi Hassani Binti Gol Wochona Nyakialo Ndalo MMC Sumaro Kuto Shola. Kama huja subscribe please, na kuomba subscribe, share, like na comment. Leo nimepata kesi fulani kuhusiana na mambo ya mataksi kwa hao Amerika. Kuna ndugu yetu kutoka Afrika alikujaga hapa mwezi wa, I mean, two years ago. I mean, ni mgeni in short, ni mgeni. Sasa unajua ukiwa mgeni haujajua vya mingi kuhusiana na mataksi na mambo mbalimbali. Sasa kuna mtu ambaye alishadumu hapa Marekani kwa muda mrefu, akanunua mtoto. So unajua biashara ya kununua watoto, watoto washaanza nunuliwa na kuuzishia. Sasa akamuuzishia mtoto mwaka wa kwanza, wakamlipa huyo mzee mwenye mtoto. Tuko pamoja. Baada ya kumlipa huyo mtoto, biashara ikaisha. Huu mwaka sasa yule ambaye alinunuaga ule mtoto last year akajaza tena ule mtoto without kumwambia mwenye mtoto. Tuseme kiufupi, aliiba mtoto, na kiufupi hiyo ni kesi kubwa ambayo inaweza kumletea matatizo yule ambaye aliiba mtoto, yule ambaye alijaza jina la mtoto na identification yote ya mtoto bila ruhusa la mwenye mtoto. Kwa hiyo tuna Amisi Hassani TV inaomba ule ambaye anafanya huu mchezo sio mzuri, mwachane na huu mchezo, mnaweza mkajiletea matatizo sana hapo baadaye, mnaweza mkafungwa na kitengo cha RCC kama ndo RCC hiyo, mnaweza mkafungwa. Kwa hiyo tunawaomba sana mkuwe makini sana kwa kujaza mataksi zenu, na ningewashauria pia kwa wale wakurugenzi aidha wale wataalamu wa kujaza mataksi, mbele ya kujaza taksi unatoa hata elimu fupi kwa wale ambao wanatolea taksi, unawaambia vitu vizuri vya kufanya na vitu vibaya vya kufanya, mambo gani ambayo yanaweza wakaleta matatizo na mambo ambayo hayawezi wakaleta matatizo, kwa sababu huu mwaka kuna sheria ambazo zimeundwa na gouvernement kuhusiana na hiyo vitu vya mataksi. Hiyo ndio ni message ambayo ningependa kuitoa jioni ya leo kwa mashabiki zangu na watu wote ambao wanasikiliza sasa hivi kupitia Amisi Hassani TV. Jina langu ni Amisi Hassani TV all the way from Kansas City, Missouri. Kama hujasubscribe, ningekuomba subscribe kwenye YouTube channel yangu hapo chini, na unaweza ukanifuatilia kupitia mitandao yangu ya kijamii. Instagram unapatikana kwa jina la Hamisi Msabwa, Facebook inaitwa kwa jina la Hassani Tigo Msabwa. Ndio majina yangu hiyo ambayo inaweza inapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Na leo kuna tuzo ambazo zinakwenda kutolewa tarehe 6 mwezi wa I mean, ya tarehe 6 mwezi wa 6 pale Des Moines, Iowa. Amisi Hassani TV, Hamisi Tigo nimechaguliwa, sasa nimeteuliwa kuwa kama best news personality TV presenter. Kwa hiyo ningeomba malinki zishatambaa mtaani, uende pale ubonyeze ile linki na wewe utafute pale uangalie jina andikwa Tigo, alafu utanivote na mimi nitakuja kuonekana mtangazaji bora wa mwaka. Na kuomba sana fanya hivyo ili uendelee kupata taarifa mbalimbali ambazo tutakwenda kuzitoa. My name is Amisi, nawapenda sana. Share, subscribe, like na kucomment. Peace out.